Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kusalia nasi. Tunaingia kwenye kitengo chetu cha kudurusu durusu magazeti, lakini kabla sijafanya hivyo, wacha nimkaribishe mwenzangu Nancy Onyancha ambaye ninavyokuambia hivi hatujaonana, yaani ni tangu Ijumaa iliyopita tulipoonana hapa studio. Nancy, vipi?
Sijambo.
Karibu studioni, nieleze za wiki zilikuwaje?
Asante, wiki ilikuwa sawa. Tuli launch Vision 20 ni Beyond Vision 2030. Sijui kama ndio inaitwa bado Vision 2060.
2060, yani Vision 2060.
Lakini ndio kazi tulifanya hii wiki.
Aya, gazeti nililonalo mtazamaji, upande wangu wa pili wa studio ni gazeti la Daily Nation. Naona kama kamera ya Nancy bado ina matatizo matatizo kidogo, kwa hivyo niruhusu. Haya Nancy, naambiwa angalau tuweza kuona kwenye kiwambo.
Asante, mimi ni mzima. Labda wewe wiki yako ilikuwaje Kamche?
Hata mimi nashukuru Mungu. Bunge tu ndo shughuli zimekuwa nyingi nyingi hapa na pale.
Naam.
Kumbuka saizi ni kile kipindi tunasema kipindi cha lala salama, eh?
Kabisa.
Waking'ang'ana kutengeneza sheria na vile vile waangalie ground inasemaje. Wahakikishe kwamba wale wapinzani wao ambao wakati wote wako ground wanatafuta kura, nao pia wanapata nafasi ya kuingia ground na vile vile bado wajitokeze katika majengo ya bunge kuweza kuendelea kutengeneza sheria.
Na sio mapema sana kutafuta kura.
Wewe unaona ni mapema?
Mapema ndio best.
Na si wanasema mapema ndio best yenyewe hata hivyo.
Kabisa.
Eh?
Wacha watafute.
Haya. Kwenye gazeti langu la kwenye upande wangu wa pili wa studio na gazeti la Daily Nation mtazamaji, ndio hili hapa. Na tumetoka kuzungumzia tu siasa. Nancy, nimekwambia tayari kampeni zishaanza. Manake kwenye gazeti hili taarifa iliyokoleza wino haswa hapa ni Governors Race Against Time. Nancy akisema bado ni mapema, wenzako tayari washaanza kuachilia ndoano ziingie kwenye bahari zivue samaki. Taarifa hii mtazamaji inaangazia magavana ambao ndio wanashikilia awamu ya kwanza ya kuongoza kaunti mbalimbali. Wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba watapata ama wataweza kupata nafasi ya pili. Magavana hawa, yupo gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir, yupo gavana wa Kwale Fatuma Achani, wa Kilifi yupo wa Taita Taveta, Mandera pia Mohamed Khalif, Nakuru Susan Kihika, Abdi Guyo wa Isiolo, yupo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, yupo gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, vile vile Nyandarua, Makueni, Machakos, Embu na Meru. Hawa ni baadhi tu ya magavana ambao wameweza kuwekwa hapa kwenye ukurasa wa kwanza, ambao ni magavana ambao wanashikilia awamu ya kwanza ya uongozi katika kiti hicho cha ugavana. Na kulingana na taarifa hii ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa 4, inaelezea jinsi wanavyopania kutumia fedha za mwaka wa kifedha wa 2026 2027 ambao tulipitisha juzi tu Juni, kuhakikisha kwamba pesa walizozipawa wakati huo wanaweza kufanikisha miradi ambayo walikuwa wameiweka, hususan katika maji, miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya elimu, miradi ya ukulima, miradi ya afya, ambao ndio msingi wa kuonyesha angalau kumekuwa na maendeleo. Mkiona barabara imetengenezwa, mkiona mumepata vifaa vya kufanya ukulima, mkiona elimu ipo sawa, mnaona kwamba angalau gavana aliweza kutenda. Kwa hivyo ni katika kipindi cha lala salama kama nilivyomwambia Nancy, kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo umeyafanya katika kipindi hiki cha miaka 4 basi utaweza kupata nafasi ya pili. Kwa hivyo mtazamaji, ukitaka kuelewa zaidi kuhusu taarifa hii, jipatie nakala yako ya gazeti hili la Daily Nation na upate kuangalia ukurasa wa 4 ambao pia utaweza kumpima gavana wako kama maswala pengine yaliyotajwa katika taarifa hii. Je, kule kwenu katika kaunti yenu gavana ameweza kutekeleza? Nancy.
Na mtazamaji, kwenye gazeti la The Standard kuna taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa kwanza ambayo ni ile front page, na ni taarifa kuhusiana bado na ile safari ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2027, na wanasema hapa crumbling, wakikitaja chama cha UDA kuwa kina matatizo kwa sasa. Kuna watu wengi ambao wameweza kujitoa ama Wabunge pia na kuna nominated senators ambao wameweza kujitoa kwenye chama hichi, na wanasema kuwa huenda hii ikawa sio ishara nzuri sana kwa mafanikio ya chama hichi cha UDA. Na baadhi ya wale ambao tayari wameweza kujitenga ama kujitoa kwenye muungano wa UDA ni Millicent Omanga ambaye alikuwa former nominated senator, na kuna Nyandarua Governor Moses Badilisha, na kuna pia juzi juzi tulimwona Aisha Jumwa ambaye ni alikuwa wakati mmoja mbunge wa pale Malindi pia akitangaza kuwa ameweza kujitenga na chama hicho cha UDA, na kuna Mohamed Ali ambaye ni mbunge wa Nyali na Irungu Kang'ata ambaye ni gavana wa Murang'a, na pia kuna wa hivi majuzi ambaye ni mwakilishi wa wanawake Lamu Marubu Muthoni, na pia kuna Kimani Ichung'wah ambaye ni gavana wa Kiambu. Taarifa hii mtazamaji nasema kuwa inaonekana kuwa idadi kubwa ya wanasiasa wanaonekana kujitoa kwenye mrengo huu wa UDA, na hivyo wanauliza ikiwa itatatiza jinsi matokeo ya uchaguzi yatakavyokuwa. Lakini unajua siasa ina mambo mengi, labda kufikia wakati ambapo uchaguzi utafikia kutakuwa na wengine ambao pia wameweza kujiunga na ule mrengo ambao utakuwa wakati huo. Kamche.
Haya, tukiachana na hayo ya viongozi na magavana kujaribu kutafuta kuungwa mkono katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, tuangazie ya elimu, na hapa kuna taarifa kwenye ukurasa wa 10. Ni taarifa pia ambayo ilikuwa imepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa kwanza, crisis looms over 22 billion schools capitation gap. Na kulingana na taarifa hii, mtazamaji, unaelewa kwamba shule zinafunguliwa kwa tamu ya tatu, muhula wa tatu, zinafunguliwa kwa muhula wa tatu ndani ya juma moja. Na hapa kuna taarifa ambayo imeangazia uhaba wa fedha takribani bilioni 22.5, shilingi bilioni 22.5 ambazo serikali ilifaa kuwasilisha katika shule mbalimbali, lakini haijaweza kuwasilisha. Kulingana na taarifa hii ni kwamba wakuu wa shule wanasema kwamba pesa hizi zimekusanyika kuanzia muhula wa kwanza na muhula wa pili, bilioni 22.5, na ni fedha ambazo sana sana zinatumika kufadhili maswala mbalimbali pale shuleni, hususan shule za sekondari. Manake huu ni mgao wa shule za sekondari ambao bado haujaweza kuwafikia walimu katika shule zile, na ni pesa ambao zinadaiwa za kuanzia muhula wa kwanza, muhula wa pili, na sasa kwamba muhula wa tatu tunakwenda kuanza ndani ya wiki moja, ni kwamba wanasema hawajui kama shughuli za shule zitakwenda namna gani ama zitafanywa namna gani, manake kama mgao huu hautaweza kuwafikia, basi huenda ukosefu wa fedha hizi ukalemaza shughuli katika shule mbalimbali. Na vile vile hapa kwenye taarifa, wakuu wa elimu waliohojiwa wanasema kwamba kwa mara nyingi wamelazimika kutafuta msaada kutoka kwa wazazi na wahisani ili waweze kuzungumza na wale ambao wanawapatia bidhaa, wale wanaitwa suppliers wa bidhaa mbalimbali, angalau kuwapatia tu nafasi zaidi ama kuwaruhusu pia kukopa zaidi ili waweze kupata zile bidhaa wanazozihitaji katika shule. Na wanasema kwamba shule nyingi zilizoathirika ni zile shule za kushinda ama ukipenda day secondary schools, ambazo kwa mara nyingi sana ama pakubwa zinategemea mgao wa kutoka kwa serikali. Takribani 70% ya wanafunzi wa shule hizo wanategemea mgao kutoka kwa serikali. So wanasema kama pesa hizi hazitaweza kufikishwa shuleni kuweza kufadhili shughuli za shule, basi huenda wakati muhula wa tatu unapoanza, basi shughuli za shuleni zikaweza kulemazwa, hususan shule za upili na sana sana shule za upili zile za kushinda. Nancy.
Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa pili kuna taarifa kuhusiana na orders ambazo zimetolewa na Inspector General wa Polisi Douglas Kanja kuhusiana na kesi ambayo inahusu mvulana kwa jina Gideon Makau ambaye alipatikana amefariki katika police station ya Kilungu, kaunti ya Makueni. Na Inspector General wa Polisi ameweza kutoa maamuzi kuwa wale polisi ambao walikuwa kwenye zamu siku hiyo ambayo Gideon Makau aliweza kukamatwa na kupelekwa katika Kilungu Police Station waweze kusimamishwa kazi.
Alikuwa akizungumza hiyo jana alipofanya mkutano na makamanda wa polisi na pia wasimamizi wa National Police Leadership Academy eneo la Ngong. Akasema kuwa wale ambao walikuwa kwenye zamu usiku huo ambapo Makau waliweza kufikishwa pale kwenye kituo cha polisi waweze kusimamishwa kazi. Na mtazamaji, kwenye gazeti hilo tu bado ukurasa wa pili kuna taarifa ambayo polisi wanachunguza kifo cha kasisi wa kanisa Katoliki ambaye ni raia wa Rwanda ambaye alijitoa maisha, wanasemekana kuwa alijitoa maisha katika eneo la seminari ya Lang'ata. Kasisi huyo ambaye alikuwa na miaka 71 alijulikana kwa jina Father Alex Kalemba Mutahingwa alipatikana amejitoa uhai katika seminari hiyo ya Lang'ata, na hivyo polisi wameanza uchunguzi. Kamche.
Pana taarifa moja mtazamaji hapa ambayo huenda ikawa ni taarifa tu ya sijui niseme ni ya kuhuzunisha kuhusiana na Wakenya ama wauguzi wa Kenya ambao wamekwenda kufanya kazi katika nchi ya UK ama hospitali zilizoko nchini UK. Hapa wanalilia kusema kwamba kuna ubaguzi ambao wanauona katika hospitali zile, hospitali za ambazo Wakenya wameweza kupata ajira ama kuweza kupata nafasi za kufanya kazi. Wanasema kwamba wale wagonjwa na vile vile wenzao, wauguzi wenzao wanawaonyesha tutasema ni dhulma ama ubaguzi kwa njia moja au nyingine, japo pia hao ni wafanyikazi ama wahudumu wa afya ambao wanaweza ama wameweza kufika pale kuweza kupata nafasi ile na hata kutoa huduma zao za afya kwa wale wagonjwa wanaokuja katika zile hospitali zile. Ni taarifa ambayo mtazamaji imewekwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Daily Nation. Nasema kwamba some British patients refuse care from black and minority staff. Color of hate, Kenyan nurses endure racism in UK hospitals. Ni taarifa ambayo mtazamaji ipo kwenye ukurasa wa pili, na kuna picha hapo ya mwanadada ambaye anafanya kazi katika hospitali moja huko UK, mwanadada Mkenya ambaye anafanya kazi huko na ndiye ambaye ameelezea hadithi hii ama yale ambao wanapitia wao kama wauguzi. Mtazamaji, Nancy.
Na kwenye gazeti bado la The Standard kwenye ukurasa wa pili kuna taarifa kuhusiana na ile kesi ya ule mchungaji Mackenzie ambaye bado kesi hiyo inaendelea na watu ambao wanajitokeza kutoa ushahidi, na sasa wanasema kuwa 60 witnesses to testify in Mackenzie case as prosecution outlines kwa Binzaro killings. Mtazamaji, unafahamu kuwa ni taarifa ambayo imekuwa kwa vyombo vya habari kwa muda mrefu sasa kuhusiana na mauaji ya eneo la Binzaro na pia wale ambao walikuwa miili ambayo ilikuwa imepatikana eneo la Shakahola, na hivyo sasa uchunguzi bado unaendelea na mashahidi bado wanaendelea kufikishwa mahakamani kuhusiana na kesi hiyo ambayo inahusisha mhudumu wa dini ama ukipenda mchungaji Mackenzie katika eneo la Kilifi. Binzaro Forest ni eneo ambalo limeweza kuhusishwa na mauaji ya karibu 52 katika kaunti ya Kilifi. Na pia mtazamaji, kwenye ukurasa wa tatu kuna taarifa kutoka Isiolo ambapo polisi waliweza kumkamata jamaa ambaye anasemekana kuwa jambazi ama mshukiwa ujambazi na kuweza kupata bunduki na madawa ya kulevya ikiwa ni lita 1000 za illicit brew, ukipenda pombe haramu, na pia M16 rifle ambayo jamaa huyo aliweza kupatikana nayo katika eneo la Isiolo, kaunti ya Isiolo. Anasema kuwa tayari anazuiliwa na uchunguzi unaendelea kufahamu kuwa alikuwa anapeleka wapi pombe hii na pia alikuwa na nia gani ya kukuwa na ile bunduki. Kamche.
Na mtazamaji, awali nilikuwa nimekuelezea kuhusu wauguzi wa kutoka nchini Kenya wanaofanya kazi nchini UK na kwamba wanapata ubaguzi kule, lakini tuingie hapo karibu karibu ambapo ni United States America kule.
Ambapo pana mjasiriamali mmoja kutoka Kenya anayefahamika kama Dr. Truphena Choti ambaye alifanya biashara yake ama anaendeleza kufanya biashara yake ya kupanda mboga za kienyeji za kutoka Kenya huko nyumbani kwetu. Yupo US lakini anafanya biashara yake ya kupanda mboga. Na kwa nini hii ni taarifa nzuri sana ni kwamba Dr. Truphena Choti aliweza kukabidhiwa kitita cha pesa takribani dola milioni 800, $800 million, ambayo ukibadilisha kwa shilingi hii yetu taslimu ya Kenya ni shilingi milioni 103 alizopawa na serikali ya US Amerika kule kuweza kuipiga jeki biashara yake. Ni pesa alizozipata kuweza kujisaidia katika kuendeleza kukuza mboga za kienyeji. Mboga hizi ni kama kunde, vile vile kupana managu, wengi tuijua kama managu, lakini kule kwetu sisi tuita mnavu. Mnavu ama ukipenda African nightshade. Kuna hii pia ambayo tumesikia sikia humu kwamba inaitwa misheveve, pumpkin leaves, pia anapanda kule. Terere ama ukipenda mchicha pia ni mojawapo ya chakula ambacho ameweza kupanda kwenye shamba lake. Alifika kule akaweza kujitafutia mahali pa kupanda mboga hizi na akaweza kupanda ama ukipenda inaitwa amaranthus, terere, mchicha na vile vile mrenda ama ukipenda jute mallow. Dr. Truphena alipoweza kufika eneo lile la Essex, Maryland, aliweza kuishi pale, lakini muda mfupi tu akaanza kutamani chakula cha nyumbani. Akasema, jamani, natamani mboga za nyumbani mimi, natamani sima yangu ya nyumbani. Na hapo ndipo alipoanza, alipata mpango ama alipata ile idea ya kusema kwamba kwa nini basi kama una nafasi ya kuweza kupanda chakula, kwa nini usipande mboga zenu za kutoka nyumbani? Anasema alianza na sagaa na managu, mahali padogo tu, lakini polepole tu polepole tu akaongezeka mpaka sasa ana mboga aina tofauti tofauti, na ni sehemu ambayo ameweza kuhudumia takribani watu 20,000 kila mwaka. Hii ni msaada ambao anaweza kutoa ama katika biashara yake hii ameweza kutoa nafasi kwa takribani watu 20,000 kila mwaka, akiweza kusaidia ama kutoa support kutokana tu na hii biashara yake. Mwenyewe alifika huko akaona, mimi chakula cha huku naona kitanishinda, lakini kama natamani mboga za kwetu, kwa nini basi mahali hapa nilipo nisijaribu tu kutengeneza tengeneza angalau mboga za kwetu. Kwa hivyo ukifika eneo lile la Amerika na kama watamani mboga zako, ima ni kunde, managu, misheveve, terere ama mchicha, mrenda, sagaa, haya basi waweza kumvutia waya Daktari Truphena Choti aweze kupatia kibakuli chako cha mboga za nyumbani. Nancy.
Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 8 gazeti la The Standard kuna taarifa kuhusiana na yule PS Raymond Omollo wa Interior Security akiwahakikishia wanalinda mwananchi kuwa wataweza kupewa usalama wakati ambapo wanapanga kufanya kongamano lao katika eneo la Homa Bay, na akataja kuwa kila Mkenya ana haki ya kuweza kupewa ulinzi, na hivyo akasema kuwa wakati ambapo wanalinda mwananchi watakapofika katika kaunti ya Homa Bay kuweza kuuza sera zao wataweza kupewa ulinzi kama kikundi chochote kile. Na kulikuwa na tetesi kuwa huenda wakati mwingine hawajakuwa wakipata ulinzi wakati ambapo wamekuwa wakifanya zile kampeni zao, lakini sasa wameweza kuahidiwa kuwa wataweza kupewa ulinzi. Na kwenye ukurasa huo wa 8 bado kuna taarifa kuhusiana na mauaji ya yule parliamentary aspirant Kapondi ambaye uchunguzi bado unaendelea, na wanasema kuwa kuna silaha ambazo zilipatikana katika boma ya mwanasiasa mmoja, na hivyo itaweza kusaidia katika kujua ni kipi ambacho kilipelekea mauaji hayo. Na kwenye gazeti hili tu bado, mtazamaji, kuna taarifa kuhusiana na maseneta kuweza kulalamikia kile ambacho wanataja kuwa ni hali mbaya ya jengo la KICC. Wanasema kuwa hadhi ya jengo hilo imeweza kwenda chini. Wanasema kuwa haipewi Haitunzwi kama vile ilikuwa inatunzwa kitambo, na hivyo wanalalamikia, wanasema kuwa wahusika ama wasimamizi wa KICC wanapaswa kuwajibika kuhakikisha kuwa wameweza kurejesha tena ile hadhi ya jengo hilo. Kamche.
Hapa pana taarifa ambayo mtazamaji, kama wewe mwenyewe wajiita creator wa video za social media, sana sana wale wa YouTube, pengine ni taarifa ambayo ungependa kuisoma vizuri uweze kuielewa. Taarifa ipo kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily Nation. Ni taarifa inayozungumzia content creators hususan wale wa YouTube. Inasema creators will need 8,000 watch hours or 20 million short views within 12 months to qualify for full monetization. Mtazamaji, kwa kifupi tu ni kwamba YouTube sasa inapania kupandisha ile nitasema kama ni hadhi ama kiwango cha wale content creators wa mtandao huo wa YouTube kuweza kupata fedha. Ni mtandao ambao umetumika sana na wengi. Content creators wameweza kutumia mtandao huo kuweza kuweka video tofauti tofauti ama ukipenda content tofauti tofauti ambayo imepata views na vile vile wameweza kuvuna pale sihaba. Lakini kwa sasa YouTube inasema kwamba inataka kufanya mabadiliko kuhusiana na viwango ambavyo content creators watahitajika kuvifikia ama kuviafikia kuweza kupata malipo. Hapa inasema YouTube is raising the bar for Kenyan content creators and artists seeking to earn money on the platform with new monetization requirements set to take effect in February 2027. Kwa sasa bado mambo yako vile vile, lakini Februari mwaka 2027 mambo yatabadilika. Inasema kwamba kwa sasa new creators applying to the YouTube Partner Program, nyi wenyewe mwavielewa, YPP, YouTube Partner Program will need, watahitaji 1000 subscribers, eh? Wale ambao wanawafuata, wale ambao wamesubscribe kuweza kuona video pindi inapopostiwa tu hivyo wanaweza kupata notification na kuweza kuangalia video ile ni ya nini. Watahitaji 1000, alafu kisha watahitaji 8000 valid public watch hours in 12 months, alafu kisha watahitaji 20 million valid public shorts views in 90 days to qualify for full monetization. Alafu anasema YouTube Shorts are short form vertical videos similar to TikTok clips and Instagram Reels. Kwa hivyo mtazamaji, hii ni taarifa ambayo nyinyi wenyewe ambao ni content creators hususan wale wanaotumia mtandao wa YouTube wanaweza kuielewa zaidi, lakini ni kukujuza tu kwamba mambo huenda yakabadilika iwapo taarifa hii ama iwapo YouTube kama vile wenyewe walivyosema wataweza kufanya mabadiliko kuanzia mwezi wa Februari mwaka wa 2027. Kwa hivyo ukitaka kuelewa zaidi na pia ujipange na mapema, basi unaweza kupata nakala hii na uangalie ukurasa huu wa 3 uweze kuielewa vizuri taarifa hii na ujipange na mapema. Nancy.
Na mtazamaji, baada ya hapo tunatamatisha sehemu hiyo ya kuweza kufanya uchambuzi wa magazeti, na kama alivyosema Kamche, waweza kujipatia nakala yako ya gazeti lolote, ikiwa ni Standard, Daily Nation ama The Star, uweze kujisomea baadhi ya taarifa ambazo tayari tumeweza kukuchambulia. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa na Jamvi la Pwani, na kisha baadaye tutaingia kwenye sehemu ambayo tunaipenda sana, ikiwa ni mduara wa Maliwaza, na hii leo tutakuwa tunazungumzia suala la umri, ikiwa ina mchango wote katika mafanikio na utulivu wa ndoa. Je, umri wa wanandoa unachangia kivipi katika kuhakikisha kuwa ndoa hiyo imeweza kuwa ya utulivu na mafanikio? Na mtazamaji, usikose kutazama mduara, kwani tutakuwa pia na mgeni maalum ambaye ni Elijah Nyamwange ambaye atakuwa anaungana nasi katika kuzungumzia swala hili zima. Na pia mtazamaji, wewe utaweza kupata fursa ya kuweza kupiga simu ama kutuma ujumbe hapa kwenye studio na kutupa maoni kuhusiana na mada hii ya leo. Usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni.